Mimi nikushukuru tu kwa wewe ambaye umesha subscribe channel yetu kupitia Mtanzania Digital, maana ni mengi unaweza kuyapata, pia ni mengi unaweza kuyajua kupitia YouTube channel yetu. Mimi naitwa Elias Simon. Moja kwa moja kutoka hivi studio zetu hapa za Mtanzania Digital, nipo na moja kati ya kijana ambaye naamini anaweza kukupa wewe darasa, naamini of course naweza akakupa wewe fundisho sana kupitia nini chanzo cha wasichana kupelekea tabia za ukahaba, yani wanawake wasichana kupelekea katika tabia ya ukahaba, nini chanzo chake na sababu ni zipi zinazopelekea na madhara yake ni yapi. Niko na kijana ambaye nafikiri utamjua na atakwenda kujitambulisha kupitia fursa yake ambapo nitampatia hapa na Watanzania wataweza kumfahamu. Karibu sana bro.
Asante sana.
Tanzania unahitaji kukujua we ni nani na nafasi yako ni ipi katika nchi yetu ya Tanzania,
Kwa majina yangu naitwa John Amani, mimi ni kitaaluma ni mwalimu na masomo yangu ni cognitive disability au tunasema ulemavu wa akili na Kiswahili.
na nafasi ambayo uliopata katika elimu yako ya saikolojia, labda ni hatua gani ambayo uliifikia?
Tunapozungumzia swaswa kwenye mambo ya saikolojia, labda watu wengi tunawaza ya elimu ya darasani tu kubase pale, au labda kuwa na somo fulani ambao utalifundisha tu kama saikolojia. Lakini saikolojia ina mapana yake. Kuna wakati mwingine ni nje ya ule mtaala ambao unataka ufundishe, yani jinsi ambavyo unaweza ukaishi katika maisha ukaweza kumsoma mtu. Kwa saikolojia ina mapana yake makubwa sana. Yani sio tu kusema labda hata mtu akwambia bwana mimi ni mwana saikolojia, kwa hiyo ukajua labda lazima awe ni mtaalamu, umemkuta kwenye ofisi. Ndio maana kila mtu anaweza akawa ni mwana saikolojia. Hata wewe wakati mwingine unaweza ukakaa hivi ukamwangalia mtu kwenye macho ukamhisi huyu ana matatizo fulani. Kwa saikolojia ina upana wake kwa ukubwa wake kutokana na tatizo na namna ambavyo unaweza ukamsikiliza mtu ukaweza kumshauri au wakati mwingine ukaweza kumsaidia dawa, ndio vitu kama hivyo.
Kumbe kuna utofauti kati ya mwalimu na saikolojia, vyote ni professional zako hizo.
Na mara nyingi katika education, nitakuwa nachanganya lugha, lakini katika elimu, yani kila mwalimu lazima apate na somo la psychology. Maana lazima kuna education psychology au psychology for education. Yani lazima udili na saikolojia ya mtu. Wakati mwingine tunasema labda mfano mtoto anapokosea sio lazima ukimbilie kwenye fimbo. Ndio maana wakati mwingine mwalimu kuna mbio kukimbilia fimbo, wakati mwingine akaamua kutumia maneno akamfokea tu mtoto akajifunza. Wakati mwingine unakuta ukanyamaza tu kimya. Yaani mtu amefanya tatizo lakini ukanyamaza kimya. Hata nyumbani kwa mfano mtoto wako labda amefanya kosa, anajua sababu leo atakuja atanichapa. Alafu ukacheka, ni siku mwambia mwanangu nakupenda sana, unambeba, unambeba, mwanangu nakupenda sana. Yaani hata kama unamuonesha upendo lakini kwa ile kosa lake litamuumiza, ni adhabu tosha. Kwa saikolojia inategemea, yani mwalimu lazima ujue watu gani ambao unakaa nao, kwa sababu unacheza na watoto, maana yake unadili na watoto ambao wana akili tofauti, wana umri wao ni wakubalehe, wengine bado wana utoto, wengine wanaona tayari ni wakubwa, na wewe tayari ulishapita ile stage. Kwa unaishi nao vipi? Naishi kama mzazi, naishi kuna wakati kama wao. Kwa hiyo ndio inakuwa hivyo.
Tayari nimeamini una experience tosha kwa kukutana na wasichana tofauti tofauti, vijana tofauti tofauti, sana sana kwenye jinsia ya wanawake. Kipi sana sana kinachosababisha mpaka tabia ya ukahaba kupelekea kwao na iweze kuwa ni vitendo vyao vya kujiuza mwili?
Kiukweli labda tunaweza tukawa na sababu ni nyingi. Yaani ni jambo ambalo lina mapana yake. Hatuwezi tukasema ni sababu moja au mbili. Lakini kwa uzoefu wangu tunaweza kwa mfano tukatumia labda kwa mfano tamaa, sababu wasichana wengi wanajiingiza hivyo kwa sababu ya tamaa, kwamba vyanzo ni mwanaume. Yaani mwanaume unachukua labda hali ya yule mwanamke alivyo yule msichana kwamba labda ni mtoto, kwa labda utaanzia kusema unamsaidia hizi 200, 300, 500, chipsi, let's say boda boda wale labda tu watasema bwana kuna wakati nikupe lifti. Kwa zile kuseduce, sijui Kiswahili chake niseme kuchochea au kuchombeza chombeza. Kwa hiyo inawezekana moja wapo tukasema ni tamaa. Wakati mwingine tunazungumzia malezi kuanzia nyumbani, ambapo wakati mwingine labda wazazi wanaweza, kuna wakati asilimia kubwa sana, kwa mfano kwa uzoefu wa Dar es Salaam na mazingira ya kazi ambayo nimewahi kufanya kazi, asilimia kubwa kwa maeneo, kwa mfano watoto wengi walikuwa wanatoka kwenye maeneo kama Mwananyamala, Kinondoni, ukanda wote ule pale Magomeni. Ukijaribu kufuatilia unakuta watu wengi sana au wale watoto wengi wanaishi na wazazi mmoja. Kwa mama na baba wakai pamoja, anakaa mama na mtoto. Ukiangalia mama anafanya biashara gani au anafanya kazi gani? Let's say labda anauza samaki au anauza miogo au anauza pombe ya kienyeji. Anakaa katika nyumba gani? Anakaa nyumba ya kupanga ambayo ni chumba kimoja, anakaa na mtoto wake hapo hapo. Ile nyumba labda uchumba amekitengenesha katikati kikiwa labda kina pazia. Kwa hiyo mtoto analala huku, mama analala huku. Wakati mwingine unakuta mama labda anauza pombe ya kienyeji, kwa hiyo wateja wako pale pale. Sasa kuna baadhi ya wazazi labda Yani ninavyozungumzia kama naivuta ile picha ya yule mtu ambaye kuna wakati ni kama mfano ambao naweza, kuna mtoto ambaye nile kumfuatilia kwa hali hiyo, yani mpaka nikakuta ile mazingira, na kwa sababu kilikuwa kimezidi. Yule mtoto ni mfano tu kwamba mara nyingi sana nilikuwa kila nikiingia darasani kufundisha unakuta amelala. Kwa hiyo asubuhi kabisa kipindi cha kwanza umeingia, mtoto watu yuko kwenye benchi amelala. Kwa mara ya kwanza unajaribu unapiga, mara ya pili unamwambia toka nje kanawe uso labda. Lakini kuna muda unafika yule mtoto anaingia kwenye akili yako kwamba hivi kwa nini huyu kila siku analala tu asubuhi. Unajaribu kuwashirikisha staff members wako au walimu wenzako kwamba jamani, lakini kuna mtu huyu ukifuatilia maendeleo yake kwenye taaluma ni mabovu, madaftari haandiki na vitu kama hivyo. Unampiga mtoto, kuna wakati sasa vinakuchosha. Kabidi nikae naye chini. Kwa nikauvua ule ualimu, nikajitengenezea urafiki naye kwamba kuna shida gani? Mbona kila mara ukija darasani uko hivi? Wewe ni wa kulala tu, maendeleo yako ni mabovu, wazazi wanapoteza ada. Wakati hata mambo ya elimu bure bado alikuwa hajaanza. Kwa hiyo tunaangalia ile kwamba tulikuwa pia tunawasumbua sana walimu, wazazi. Mtoto ada anarudishwa nyumbani. Lakini mtoto kiukweli na mimi nashukuru kwa sababu baada ya kuwa wazi kuuvua ule walimu na kuongea kama kaka, aliniambia situation nzima. Kwamba bwana, mimi ndio kama mzazi katika familia yetu. Yaani pamoja kwamba mimi naishi na mama, lakini mimi ndio usiku natakiwa nikajiuze. Yaani mimi usiku nakwenda kwenye klabu hizi. Najiuza usiku kucha. Kwa kile ninachokipata ndo nakiacha asubuhi. Kwa natoka klabu labda asubuhi saa 11 au saa 10 au 12 kasoro. Narudi nyumbani, naacha nilichokipata, nabadilisha, navaa uniform na kuja darasani. Nikikaa hapa darasani natoka saa 11 jioni. 11 jioni ni taalba mpaka saa 2 saa 3. Naenda tena kule kule. Kwa hiyo yani kuna wakati mwingine mimi nafanya majukumu ya nani? Ya mzazi, lakini sina jinsi. Na hapa namaliza tu shule, lakini mimi tayari nina experience yake. Na alikuwa ameongea katika hali ambayo tayari ameshafikia katika hali, yani sio tena hata akili yake haipo kiwanafunzi kwamba anaogopa. Yani alikuwa sasa hatishiki kwamba labda utampa suspension au utamfukuza au nini. Kwa tunasema wakati mwingine labda ni hizo, ndio maana nikasema la wazazi pia kuna wakati nao wanahusika, na mzazi analibariki kabisa hilo jambo kwamba mwanangu fanya, kipato kinachopatikana ndio tutaishi. Lakini inawezekana pia sababu nyingine tukisema labda ni tamaa. Tamaa ndio ile ya mwanzo nadhani nilishaisema. Hii ya pili nilisema malezi. Lakini la tatu inawezekana ni mambo ya mitandao. Kwa mfano siku hizi nao dunia imekuwa sasa kiganjani. Kwa hiyo kuna vitu vingine tunaviona, tunavipenda kuvifanya ambavyo mara nyingi sana kwa sisi watoto wa kiume hatuangaliwi sana kama watoto wa kike. Ndio maana hata adhabu bado zimebezi au zimemwegamia sana mtoto wa kike. Kwamba mtoto wa kike akipewa ujauzito au mwanafunzi akipewa ujauzito na mwanaume lakini yeye akiwa bado anasoma, yule mwanaume moja kwa moja maana jela inamuhusu miaka 30 automatically, kwa sababu inamlinda yule mtoto wa kike.
Okay.
Lakini sometimes ukisikia labda mtoto wa kiume amempatia ujauzito mama mtu mzima, sijui labda kwa experience kwamba labda kuna yule mama atakuja atakamatwa kwamba labda amembaka mtoto wa kiume. Yani hiyo tunaonekana mwanaume akifanya au mtoto mvulana akifanya, huyu ni mjanja, lakini mtoto wa kike, na ndio maana jambo linalotokea kwa watoto wa kike huwa tunaliangalia sana kwa mapana kuliko ya nani kwa upande wa pili.
Okay. Okay.
Kwa hizo sababu za kwa mfano haya mambo ya mitandao ni ile kuiga tunavyovisoma na hatuwezi kuwazuia, sababu sasa hivi ukisema kwa miaka yetu ile kwamba bwana hatutaki kutumia simu, simu bwana zinaharibu. Kuna mwingine anakuambia bwana simu ndo ambayo inafungua internet, mna material mengi inapatikana kule. Sasa ni vitu ambavyo viko, yani sijui nisemeje, viko pande zote, yani ni vitu ambavyo vina madhara yake, vina faida yake, huwezi ukakataza moja kwa moja na pia huwezi ukakubali moja kwa moja. Kwa hiyo vitu vingine labda kwa ukahaba pia, labda naweza kusema jambo la mwisho, hulka labda ya mtu.
Okay.
Hulka ya mtu. Kuna mtu mwingine hana huo umaskini, hana hiyo haja ya tamaa, familia inampenda, nyumbani mambo ni mazuri, maisha wazazi wake wanajitahidi kujinyima kwa kila kitu wanampatia, lakini mtoto tu mwenyewe anajikuta kwamba anaingia.
Okay.
Kwa hiyo yani haina sababu ya msingi kwamba niliingia hivi kwa sababu nilikosa kitu fulani. Ila mwingine ndo wale tunasema labda anaweza hata akachukua hela nyumbani akaenda akaitoa yeye kwa watu. Yani akawa sasa anaitumia pesa nyumbani, mtoto wa kike anaenda kuispendi kwa watu, anafanya kama tu ni hulka yake.
Okay. Lakini jamii au mazingira sana sana yanaweza yakapelekea vipi mtoto kubadilika kitabia na kupelekea tabia za ukahaba?
Sawa. Mazingira yanachangia kwa asilimia kubwa sana. Kwa mfano nikichukulia pale kuna ile sababu ya pili nilisema kwa mfano malezi.
Labda tuchukulie kwa mfano mazingira ya nyumbani, mama au baba anauza labda tuseme pombe za kienyeji hapo. Kwa mtoto ametoka shule, japo sawa nisiegemee sana kwa mtoto wa shule, lakini kwa sababu ni msichana, maanake tuchukulie bado hawajafika ule umri wa utu uzima miaka 18, yuko hapo. Amerudi labda saa 10 au saa 9. Mama manake anachoona afadhali amerudi mwanangu. Kwa badilisha nguo, embu njoo jaribu labda hudumia hapa. Nenda sijui kamchukulie mtu fulani, labda saa nyingine mtoto ametumwa sigara. Kaniwashie sigara. Kwa ile sigara utakapoweka kwenye moto haiwaki moja kwa moja, lazima ufanye nini? Uivute. Kwa hiyo leo amejaribu pafu moja, amejaribu pafu la pili. Amekuona wewe unayevuta kila muda unafurahia ile kitu kwamba bila sigara, bila sigara. Na kuna wakati mwingine akaona kwamba mtu akivuta sigara ndio ana furaha sana kuliko mtu yoyote. Au mtu anayekunywa pombe anaenjoy sana. Wakati mwingine labda watu wakilewa tunajua tabia, maana yake akili inakuwa imetoka pale. Yule mtoto hutamwangalia kwamba ni mtoto tena, baada ya muda macho yanabadilika. Utakuta pengine umeanza kumshika labda sehemu, yani utajisahau kwamba hivi huyu ni yule mtoto ambaye nilimuona. Kama una experience ya namna ambavyo ukiwa mzima macho yako alafu baadaye ukinywa kilevi ambacho akili yako pia kidogo inabadilika, unaona hata kama ni tatizo au jambo gani gumu, huo unaliona ni rahisi. Yaani unaweza ukapata maamuzi ambayo pombe ikikutoka ndio unasema hivi ni mimi ndo nilifanya kile kitu, pombe hizi. Lakini wakati ule pale kuna mambo unaweza ukafanya ambayo sio. Sasa kwa mfano kwa watoto wadogo au wasichana, anapopata nafasi, kwa mfano umemshika kiuno, sawa, atakwambia hapana, lakini kwa nafasi yake kama msichana, na kwa sababu utaweza kumwambia unajua binti mzuri sana wewe. Kwa anaona kuna watu wazuri wananipenda, mama ananiambia mimi mzuri, amekuja bwana, mimi nitakununulia hata kitu fulani, wewe upate. Kwa anajikuta tu kwamba bwana, haya mazingira mimi ndo nayapenda.
Okay.
Kwa zile mazingira yanamfanya mtu anaingia wakati mwingine kwa sababu ya hivyo vitu vidogo vidogo, yani zile vishawishi vilivyopo vinavyomzunguka pale ndio vinamfanya mtu wakati mwingine anaingia.
Okay. Ukiwa kama mwalimu ambaye usha experience vitu vingi sana juu ya wasichana, kukutana nao na kubadilisha maadili yao na kuwafundisha vitu ambavyo ni stahiki katika maisha yao, unahisi nini kifanyike sana sana kuona hizi athari na matarajio mabovu juu ya tabia hii ya ukahaba inapunguzika?
Mimi nadhani kwanza tuanze sisi wenyewe jamii. Tuanze kujinyoshea sisi vidole kabla kunyoshea wengine vidole. Tukiwalenga wao peke yao, ndio maana kuna usemo mmoja wanakuambia ukinyoshea mimi kidole kimoja kuna vitatu vinakuangalia wewe mwenyewe. Kwa hiyo onyo letu kwanza lianzie kwetu, haswa kwa sisi wanaume. Yaani kama kweli tunahitaji kwamba kweli bwana ili tatizo la ukahaba kwa watoto wa kike, yani mfano tunazungumzia wasichana, maana yake yule msichana hataweza kufanya ukahaba bila mimi mwanaume kushiriki.
Okay.
Sasa tukisema hivyo ni kitu ambacho nacho ni huyo mwanaume, kwa sababu naye mwenyewe pia ndio umeona hapa ndo nimepapenda, hapa ndo napataka. Kwa tutakuwa mwisho wa siku tunatengeneza hali ya kulaumu wale, lakini tuanze kwanza sisi. Yani suluhisho tuanze sisi kwanza wanaume au wavulana, lakini haswa ni wanaume kwa sababu hata mvulana ni mtu ambaye hajitambui. Tuanze sisi kwanza wanaume, kwamba tuone ule mzigo kwamba huyu ni sawa na mwanangu, anatakiwa naye kufika katika ndoto zake. Kwa hiyo tukishajicommit kwamba mimi bwana siwezi nikafanya hiki kitu, basi maana yake tutamkomboa yule pale. Lakini la pili sasa, na wasichana wenyewe pia wafike kipindi waone kutumia mwili wako mtu kujiuza au kutumia mwili wako kujiingizia kipato, yani hiyo sio suluhisho. Wakati mwingine pia ni kujijengea, tunasema hata nuksi. Wakati mwingine katika maisha unaweza ukakwama ukamlaumu kila mtu, lakini kumbe sio. Wakati labda mwili wako pia umeutoatoa sana, tunasema mwili ni hekalu na ni hekalu la Mungu na lina kazi yake, maanake kuna malaika wako na wewe.
Okay.
Kwa mfano sitegemea sana kwenye dini, lakini kwa sisi labda wa Kristo tunasemaga kuna Roho Mtakatifu ambaye anapenda kukaa kwenye sehemu safi. Sasa maanake sehemu safi kila siku inachafuliwa. Kwa hiyo kuna vitu vingine unaweza ukakutana navyo vya nuksi katika maisha yako ambavyo utaweza kumlaumu mtu au utaweza kusema Mungu bwana, sisi wengine ulituumba maskini, nina nuksi, sijafanikiwa, lakini ni kujijua wewe ni nani, na mwisho wa siku kwamba huu mwili usiwe chanzo cha kipato kwangu. Yaani ni uheshimu sana, ni ufanye mwili wangu wa thamani. Kitu kingine pia kujituma.
Okay.
Jaribu kama umri wa kusoma bado pale uko, manake uko katika mikono ya wazazi. Kwa hiyo uko kwenye mikono ya wazazi, mwache mzazi afanye majukumu yake. Haya mengine unayotaka ya haraka yaache kwanza. Sema bwana, hiki kipindi ni cha mzazi kuwajibika. Mimi ni kama tu tunda fulani ambalo natakiwa nilelewe. Kuna muda wangu wa kufika nitatafuta.
Okay.
Kwa Ni kujitambua, ni sisi wanaume pia tuwe aware sasa, tufike tuokoe, lakini pia kujiheshimu, tusichukulie kwamba kujiingizia kipato nitumie mwili wangu. Nadhani tutajitahidi kwa asilimia kubwa, hatuwezi tukasema moja kwa moja itakwisha, lakini kwa asilimia kubwa ile wazo la kusema kwamba nikijiuza ndio natoa fursa au napata fursa au naonekana ndio mjanja au fulani mbona amemiliki ana kiwanja, alafu kwa sababu tu alitembea na tajiri mmoja amemuhonga kiwanja, ana gari kule bado mdogo, mimi sijui nini, tukisema tunaiga hatutaweza kufanikiwa.
Tumalizie sasa, naona muda umetutupa mkono. Tukiangalia kwenye wadau na serikali, nini kifanyike sana kuona tunamkomboa msichana kupitia haki na wajibu wake, ili tusibadilishe tabia zake na kwenda kwenye ukahaba?
Okay. Kwa mfano kwa wadau, tukizungumzia wadau maanake kuna mashirika binafsi, mashirika ya kiserikali, lakini bado tukizungumzia pia serikali, kwa mfano kuna vyombo vya usalama na serikali kwa ujumla, kwamba kuzidi kutoa elimu, maanake elimu sasa wamepa fursa elimu, wanasoma bure, elimu bure kuanzia elimu ya msingi mpaka kidato cha 4. Kwa bado ile fursa ya elimu amepewa pale yule mtoto wa kike. Bado kuna mashirika na kuna taasisi mbalimbali zinazowatetea watoto wa kike. Kwa mfano kuna kampeni moja nilisikia hapa karibuni, sijui kipepeo, kitu kama hicho, Waziri Ummy Mwalimu naona nadhani aliifungua, niliona katika channel fulani. Kwa vitu vyote hivi vinajaribu kumuinua yule mtoto wa kike kwamba afike sehemu fulani. Kwa hiyo haya mashirika na wadau wazidi kupigania na wazidi pia kuwashirikisha hata na watu walioko mtaani.